Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora.
Niwatakie training njema na you need to concentrate kwenye training. Hivi vitu mtakavyofundishwa hapa alivyovitaja ni vya msingi, ni vya muhimu sana. Ni vya muhimu sana. Ni lazima ujue namna gani nyaraka zinaandikwa, then how do we store, tunazihifadhi vipi na usiri wa nyaraka. Lakini most of it issues are stress. Stress ni nyingi, stress ni ugonjwa. Maanake ikizidi inajenga kitu kinaitwa burnout. Burnout unaweza kujikuta wewe nyumbani hutaki kuonana na mtu, hutaki kufanya, lakini kumbe ni stress za kazini. Na there are ways mtaambiwa namna gani ya kuzimanage hizi stress. Naona wameleta daktari wa kuelezeni namna ya kumanage stress. Zipo namna za kuweza kumanage kwenye sehemu za kazi ambazo sisi wenyewe unaweza kujikuta mwenzenu ana stress. There are things you can do mkamfanya mpaka stress ikashuka mkiwa tu sehemu za kazi na mkaendelea kuishi vizuri. Kwa machache hayo niseme mafunzo yenu nimeyafungua rasmi.
Mara baada ya kufungua mafunzo hayo, Kaimu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma Dr. Francis Michael anaelezea manufaa yatakayopatikana kiutendaji.
Mafunzo ambayo nimetoka kuyafungua leo hii yatalenga kuangalia namna gani bora ya uandishi wa nyaraka, namna gani bora ya utunzaji wa nyaraka, namna gani ya kuangalia masuala ya mikakati ya kuzuia na kupambana na rushwa, lakini cha msingi zaidi namna ya kushughulikia au kumanage msongo wa mawazo kwa watumishi, kwa sababu msongo wa mawazo umetokea kuwa ni ugonjwa au tatizo kubwa ambalo halitambuliki lakini lipo. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo tumeona kuanzia tu watumishi wetu waweze kupitishwa ili kusudi waweze kuyafahamu ili kuwajengea weledi na kuleta ufanisi katika utendaji kazi wa kila siku.
Dr. Michael hakusita kufafanua namna mafunzo hayo yatakavyowezesha kuratibu usimamizi wa utumishi wa umma nchini.
Pamoja na elimu zao ambazo walizipata, lakini masuala ya mafunzo kazini na mafunzo nje ya kazi, kwa maana mafunzo ya muda mrefu ni ya muhimu sana ili kuweza kusimamia na kutekeleza masuala yote ya kiutendaji ambayo yanapelekea kusimamia utumishi wa umma kwa Tanzania nzima. Ndio maana ofisi yetu inaandaa na inaendelea kuandaa mafunzo ya ndani, kwa maana mafunzo ya kazini kwa watumishi ili kusudi kuweza kupata huo weledi.
Ufanisi wenu ni chachu ya maendeleo. Hakika utendaji wenu unaboresha utumishi wa umma nchini. Kuendana na kauli mbiu ya Rais, hapa kazi tu.